Gilly Bonny Online TV.
Habari, niwakaribishe kwenye ukumbi wetu wa kanda maalum ya polisi Dar es Salaam kwa ajili ya taarifa kwa umma. Ninazo taarifa mbili. Taarifa ya kwanza inahusu kukamatwa kwa mtandao wa majambazi wanaoiba kupitia mitandao, lakini raia wa kigeni. Lakini pia tutakuwa na habari ya pili. Taarifa ni kwamba Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam linawashikilia watuhumiwa 9 ambao wanatuhumiwa kwa makosa mbalimbali, wakiwepo hao raia wa kigeni ambao wanajihusisha na wizi kupitia mitandao. Watuhumiwa hao wa kigeni ambao tumefanikiwa kuwakamata ni pamoja na Adewale Nareni Oredes, yeye ana umri wa miaka 34, ni raia wa Nigeria. Mtuhumiwa wa pili ni Ibrahim Dabei, umri wake ni miaka 44, yeye ni raia wa Liberia. Mtuhumiwa wa tatu ni Krim Milton Elias, umri wake miaka 38, ni raia pia wa Liberia. Mtuhumiwa wa nne ni Busube Dominic, umri wake miaka 44, yeye ni raia wa DRC. Mtuhumiwa wa tano ni Prince Tito, umri wake miaka 46, yeye ni raia wa Liberia. Mtuhumiwa wa sita ni Sibongile Arthur, umri wake miaka 44, yeye ni raia wa Afrika Kusini. Na mtuhumiwa wa saba ni Bajit Sai, umri wake miaka 28, yeye ni raia wa India. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam katika kipindi cha mwezi Agosti hadi Septemba mwaka huu wa 2020 katika maeneo mbalimbali ya jiji tumefanikiwa kufanya msako na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa niliowataja ambao wanajihusisha na mtandao wa wizi kupitia mabenki na taasisi nyingine za kifedha. Raia hawa wameingia kwa njia tofauti tofauti, lakini wamefika hapa wamekaribishwa na baadhi ya Watanzania ambao sio waaminifu, na wengine akina dada wamewakaribisha kama waume zao ambao wanaendelea kuishi, lakini kipato wanachokipata ni kupitia wizi kwenye mitandao hiyo. Wahusika baada ya kuhojiwa wamekiri kujihusisha na matukio ya wizi kupitia mitandao hiyo ambayo naisema, na wanakiri kujipatia fedha milioni 10 kupitia mtandao, na baadhi ya pesa hizo wametumia kuwekeza kwa maana ya kuanzisha biashara ya vinywaji vya jumla na rejareja ambavyo tumefanikiwa kuvitia mbaroni. Lakini pia walifanikiwa kununua gari ndogo aina ya Mark X, lakini walinunua televisheni 2 na magodoro. Na vyote hivyo wanakiri kwamba ni matokeo ya zao la uhalifu ambao wanajipatia kutokana na wizi wanaoendelea kufanya. Wahusika wanakiri pia kwamba wamekuwa wanafanya matukio haya katika nchi za Malawi, Uganda, Kenya, lakini pia maeneo ya South Africa. Wanakiri kuyafanya matukio haya. Baada ya kuwahoji na kutoa ushirikiano kupata vielelezo hivyo, jarada linakamilishwa, upelelezi umeshakamilika, tunamalizia tu hatua chache zilizobakia ili tuweze kulipeleka kwa mwanasheria mkuu wa serikali ili aweze kulisoma na mwisho kuandaa mashtaka kwa fax hizi, kuandaa mashtaka ili wahusika waweze kupelekwa mbele ya vyombo vya sheria ikiwepo mahakama ambayo ni chombo pekee kilichopewa mamlaka ya utoaji wa haki nchini Tanzania. Nipende katika hili kutoa onyo. Tanzania Ni nchi ambayo ina sheria zake. Tunawapenda sana wageni. Mgeni yoyote anayetaka kuja nchini, milango iko wazi kupitia taratibu za kisheria zilizopo, ikiwa ni pamoja na wenzetu wa uhamiaji kuhakikisha kwamba muhusika anakuja nchini kwa madhumuni aliyoainishwa katika visa inayomleta nchini. Lakini pia akiwepo hapa nchini ana jukumu la kufuata sheria za nchi na si vinginevyo. Wahusika hawa wameingia kwa nia ya kuja kufanya uhalifu. Kama vile kwao uhalifu hautakiwi, sasa Tanzania ndio uhalifu unatakiwa. Hakuna atakayebaki salama kwa wale ambao wanakuja nchini kwa malengo ya kutenda uhalifu, kama tunavyowaeleza Watanzania kwamba ili uishi salama ni kufuata sheria za nchi. Ukiamua kutenda uhalifu, basi mkono wa sheria utakuwa nao, na katika hilo hatuna ubaguzi. Wenzetu ambao wanatoka nje, wageni ambao wanakuja nchini tunawakaribisha, lakini condition tunayoendelea kuitoa ni hiyo kwamba anayeingia aingie kwa kufuata sheria za nchi, lakini aishi pia kwa kuheshimu sheria za nchi yetu. Wahusika hawa walichokipanda ndio wanakivuna sasa. Watapelekwa mahakamani na mkono wa sheria utakuwa juu yao. Taarifa ya pili ni kukamatwa kwa wahalifu wawili wanaojifanya maafisa wa usalama wa taifa na polisi. Jeshi la Polisi Kanda ya Dar es Salaam, hivi karibuni kulikuwa na taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa zinatufikia kwamba kuna watu ambao wamejiunga lakini wanaendelea kujitambulisha kwamba ni maafisa wa polisi, lakini wengine ni wa usalama wa taifa. Lakini vitendo wanavyovifanya, wananchi walifikia mahali wakatoa taarifa kwamba haiwezekani wakawa wanatoka katika idara hizo nyeti. Na ndipo sasa tulipopata taarifa ambayo imetusaidia kuwakamata watuhumiwa wawili ambao ni Patrick Tarimo, umri wake miaka 32, yeye ni mkazi wa Mwenge anayejitambulisha kila anapokwenda kwamba yeye ni afisa usalama wa taifa. Na wanapofanya hivyo hawaishi kujitambulisha tu, wanaendelea kufanya vitendo vya uhalifu wakiaminisha watu kwamba wametoka katika idara hiyo. Lakini wa pili ni Kastori Wambura, umri wake ni miaka 57, yeye ni mkazi wa Kibamba, naye kila anapoenda anajitambulisha kwamba ni afisa wa polisi. Watuhumiwa wote wawili wamekuwa matapeli na wanafanya vitendo vya kitapeli kwa raia ambao ni Watanzania, lakini pia wamekuwa wanawanyemelea wageni wanaokuja nchini kwa shughuli mbalimbali na wakijitambulisha hivyo, wageni wakati bado wanajiuliza ni kweli au sio kweli, mwisho wanakuta wameshaingia katika mikono ya kutapeliwa. Mtuhumiwa Patrick Tarimo mnamo tarehe 10/8/2020 alijipatia jumla ya kiasi cha shilingi za Tanzania milioni 20 kutoka kwa raia wa kigeni, ambapo alimkamata na kujitambulisha kuwa yeye ni afisa usalama wa taifa na kufanikiwa kumwibia fedha hizo. Mtuhumiwa wa pili Kastori niliyemtaja Wambura mwenye ambaye ni Mtanzania huyo, mnamo tarehe 21/8/2020 alitapeli kiasi cha shilingi milioni 15 kutoka kwa wafanya biashara watano wa Kariakoo, ambapo naye alijitambulisha kwamba yeye ni afisa wa polisi na anashirikiana na mamlaka ya mapato Tanzania, yani TRA, katika kufuatilia watu wanaokwepa kodi. Na alipojipatia fedha hizo, bahati nzuri taarifa zilitolewa, ufuatiliaji ukaanza mara moja, na bahati nzuri tumemtia mbaroni kama ilivyokuwa kwa mwenzake ambaye naye anajifanya usalama wa taifa. Watuhumiwa wote wanaendelea kuhojiwa na upelelezi utakapokamilika, majarada yatapelekwa kwa wakili Serikali mwandamizi kanda kwa ajili ya kulisoma na mwisho kulitolea maelekezo. Nipende kutoa onyo katika hili pia. Huyu Patrick na mwenzake Castori walichokuwa wanakifanya si tu kwamba wanajipatia mapato kaishia hapo, mapato ambayo ni haramu, process za crime haishii hapo. Wanataja taasisi kwa nia ya kuchafua mtazamo wa taasisi hizo, muonekano wa taasisi hizo machoni pa Watanzania. Niwaonye watu wote ambao wanaendelea kujifanya ni maafisa wa serikali lakini kwa nia ya kujipatia vipato, lakini matokeo yake ni taasisi husika, mtu asipofika mahala akakamatwa kama hivi, aliyetapeliwa ataendelea kuamini kwamba aliyemtapeli ni usalama wa taifa, lakini aliyemtapeli ni afisa wa jeshi la polisi. Tutaendelea kwa sababu taarifa tunazo. Msako mkali unaendelea ili kuhakikisha kwamba makundi yote ambayo sio rasmi yanayopita kwa ajili ya kuwadanganya wananchi, kuwadanganya wafanyabiashara kwamba wanatoka katika taasisi husika, simu zetu ziko wazi. Tunawaomba kabla ya kutoa hela wasitoe hela, watupigie ili si tuangalie kwamba ni nani huyo anayefanya hilo linalofanyika. Kwa kawaida TRA wanapoenda kufanya kazi za misako tunaungana pamoja na jeshi la polisi. Hawa wanaofika wawili, mmoja anajitaja tu kwamba ni usalama wa taifa, ni matapeli tu hao. Wananchi wasiwape ushirikiano, badala yake watoe taarifa kwetu ili tuweze kuchukua hatua, ikiwa ni pamoja na kuwakamata wahusika na kuwapeleka mahakamani. Tunachokitaka ni kuweka Dar es Salaam hii ambayo ni jiji la biashara libaki na watu ambao wamewekeza, watu wanaofanya biashara. Lakini watu wengine wanaotaka kuwekeza kuwanyang'anya mitaji wafanya biashara kwa kuchafua taasisi za serikali, hatutawakalia kimya. Tutaendelea kushughulika nao, lakini tutaendelea kwamba haki inatendeka kwa kuwapeleka mahakamani, kwenda kuwatolea ushahidi ili mahakama iweze kupata nafasi ya kutoa adhabu pale ambapo kesi itakuwa imethibitishwa mbele ya mahakama husika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.